Simba unaweza ukasema wamesajili sana wavulana huku wengine wakisajili wanaume. Yaani mwanaume ni yule ambaye anajua majukumu yake anaenda kufanya kitu gani, na umesha prove kabisa kwamba unaenda kufanya kitu gani. Kuchukua ubingwa msimu ujao, Simba wachukue 50-50. Tena sio asilimia 50. Asilimia 50 maana yake utakuwa unaipa sawa na Yanga, kwamba anaweza wakawa sawa, mizani sawa na Yanga. Yanga wao wanaingiza maingizo muhimu kwenye nafasi muhimu na timu ambayo imeunganika kwa muda mrefu. Sasa kwa Simba ndo wanaenda kujitengeneza, ina maana itabidi kuwepo na muda wa kusubiri. Hata Yanga pia wakati Nabi anaingia walisubiria timu unganike, wapate ushindani, mwisho wa siku wakachukua ubingwa. Simba sasa hivi katika hali waliokuwa nayo, nao wanatakiwa kusubiria kidogo hao wachezaji waunganike. Kwa mimi nachukua asilimia 30 za Simba kwenye ubingwa msimu ujao na asilimia 70 za Yanga kwenye ubingwa msimu ujao.
Kitu ambacho naweza
Kapongeza Simba ni kwamba wameenda kuwachukua wachezaji wenye umri mdogo. Ni kwamba baadaye kama watakuwa na uwezo wa kuwa maintain na kuwavumilia pia, manake miaka ijayo mingapi Simba watakuwa na faida kubwa ya wachezaji. Sasa inabakia kusema kwamba je, wataclick? Hiyo ni swali la kwanza. Na kama watachelewa kuclick, kama watachelewa kueleweka, ni nini ambacho tukashangaa tukasikia kuna baadhi ya wachezaji Simba anachana nao hawa ambao tunaona ni wachezaji ambao mimi binafsi nikiwaona moja kwa moja hivi nasema Simba hapa amepata watu.
kuna baadhi ya wachezaji
Sawa. Elie Mpanzu huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao na Simba walizungumzwa muda mrefu sana kwamba atajiunga na Simba. Umenielewa? Elie Mpanzu hata ukimfuatilia ni bonge la mchezaji. Kakomaa, sawa eh? Ukija kumwangalia Mukwala, Steven Mukwala, unaona bonge la mchezaji. Umeelewa?
Yes bwana, ni muda mwingine tena ambao tumeupata hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story. Niko na my brother Lugano. Brother, vipi?
Poa, mambo itakuwaje?
Makao.
Mungu ni mwema.
Bwana, tumekutana hapa ikiwa ni weekend fulani iko poa sana. Mimi nataka tupige story tu kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na sajili hizi ambazo Simba Sports Club wamekamilisha. Kesho bwana Jumatatu, kwa taarifa ambayo nimeipata msemaji wao Ahmed Ally kwamba ndio wanaenda kwenye ile pre-season yao huko Misri. Kwako una lipi la kuweza kuongelea kwa hizi sajili ambazo zimefanya?
Ya, kwanza kwenye sajili nadhani pre-season ndio ambayo inaenda kuamua Simba anatakiwa kuwa ni aina gani. Kama pre-season itakuwa nzuri, basi hata Simba yenyewe italeta kuleta kitu cha tofauti sana kwenye ligi. Simba unaweza ukasema wamesajili sana wavulana. Unaelewa unaposema wavulana? Wavulana ambao wameingia kwenye Simba sasa hivi, inawezekana Simba wakaifanya ka struggle sana. Kustruggle kwao ni kwa sababu moja tu. Kwanza hawajatoka kwenye timu zile ambazo wanashiriki mashindano ya kimataifa, umeelewa? Wachezaji hawana uzoefu wa michezo hiyo mikubwa. Wametoka kwenye timu za kawaida. Kuna timu ambayo ametoka Debora, umeelewa? Ni timu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ukiangalia pre-season ndio itaenda kuwaitengeneza Simba, kuwaunganisha wale wachezaji wakaa pamoja, wakaitengeneza sifa na ukubwa wa Simba ambao wengi wanahitajia kuiona. Naposema wavulana huku wengine wakisajili wanaume. Yaani mwanaume ni yule ambaye anajua majukumu yake anaenda kufanya kitu gani, na umesha prove kabisa kwamba unaenda kufanya kitu gani. Wale wavulana ambao wako Simba, wale wavulana ni wavulana ambao ni promising player. Huko walikotokea MVP wengi kutoka Ivory Coast, kuna MVP, si kutoka wapi MVP, sawa. Manake ni wachezaji wazuri ambao Simba wanatarajia kuwafanyia kitu kikubwa. Lakini sio kwamba anaweza kafanya kwenye msimu huu tu, kwa maana wavulana uwezi ukawapa asilimia 100 kama wataklik na maisha yataenda sawa sawa. Wanaingia pre-season. Kocha mwenyewe ni mpya. Si unaelewa Beni? Kocha mwenyewe ni mpya. Falsafa anaweza kuzipea kwa wachezaji mpya. Angalia vitu hivi vitatu: kocha mpya, falsafa itakuwa mpya, na wachezaji wengi ni wapya ambao wanaingia. Wale ambao wana Simba wanategemea kwamba wataenda kufanyiwa kitu kikubwa, wengi ni wapya. Kitu ambacho naweza kapongeza Simba ni kwamba wameenda kuwachukua wachezaji wenye umri mdogo. Ni kwamba baadaye kama watakuwa na uwezo wa kuwa maintain na kuwavumilia pia, manake miaka ijayo mingapi Simba watakuwa na faida kubwa ya hao wachezaji. Sasa inabakia kusema kwamba je, wataclick? Hiyo ni swali la kwanza. Na kama watachelewa kuclick, kama watachelewa kueleweka, ni nini ambacho kwa upande wa Simba kitatokea? Inawezekana baada ya miezi 6 kashangaa tukasikia kuna baadhi ya wachezaji Simba anachana nao. Hawa hao ambao tunaona ni wachezaji wazuri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mimi binafsi nikiwaona moja kwa moja hivi nasema Simba hapa amepata watu. Sawa. Elie Mpanzu, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao na Simba walizungumzwa muda mrefu sana kwamba atajiunga na Simba. Umenielewa? Elie Mpanzu hata ukimfuatilia ni bonge la mchezaji. Kakomaa, sawa eh? Ukija kumwangalia aliyetoka pale Ghana, Mukwala, Steven Mukwala, unaona bonge la mchezaji. Umeelewa? Kwa nini nimewazungumzia watu wawili? Hao wanatoka angalau kwenye timu kubwa kubwa kidogo. Unaposema Asante Kotoko ya Ghana, sasa hivi ni ya sita kwenye msimamo wa ligi ya Ghana, ya sita imeporomoka, lakini bado huwezi ukaiondolea heshima yake, na inapocheza dabi za Ghana utakuwa unajua jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kwa upande wa Simba ataenda kuwasaidia. Umeelewa? Lakini haipo kwenye mashindano makubwa. Simba inaenda kucheza CAF Confederation Cup. Umeelewa? Sasa Confederation Cup ambayo Simba inaenda kucheza, hao wachezaji nao wanaenda kutengeneza maprofile yao kwamba wamecheza kwa maana mashindano hayo makubwa. In short ni kwamba kucheza tu kwao ni mafanikio. Lakini mafanikio ni zaidi ya Simba ambao wanataka. Hao wakifika robo wamefanikiwa. Lakini Simba inahitaji zaidi ya watu hao. Sawa. Kwa hiyo Simba wamechagua kutafuta vijana ambao wao wamejipa kazi kubwa. Simba wenyewe kama viongozi wamejipa kazi kubwa sana, kazi ya kuwavumilia, wawape muda, makosa atakayofanyika warekebishe na wahakikishe sasa kile wanachokitaka kitimie. Wasitegemee Simba au wachezaji ambao wamewasajili sasa hivi. Ukiangalia sijui kina nani, kina Justin nani kutoka Okefa kutoka Nigeria, kina Deborah kutoka Zambia kwa anachezea timu huko Zambia, kina Nouma sijui nani, yani wote hawa wote wachezaji ambao wamewasajili sasa hivi wasitegemee kama anaweza katoa matokeo yale ambayo mashabiki watafurahia. Unajua mashabiki sasa hivi kwa sababu wamekosa makombe zaidi ya misimu miwili, kwa maana misimu mitatu sasa hivi, wanachokitaka ni ubingwa. Sasa viongozi wao wamewaletea wachezaji ambao wanaenda kuwatengeneza sio kwa ajili ya ubingwa msimu ujao, ni kwa ajili ya kuiandaa timu iweze kuwa na ushindani hapo baadaye. Nikiangalia picha kama hivyo, ndio maana nakwambiaje Simba ameamua kwenda na wavulana. Au wavulana hao utakuwa unakumbuka hata Arsenal waliamua kumchukua Arteta. Umeelewa? Arteta kaandaa vijana na kweli kaandaa vijana. Vijana wamesogea sana kwenye ushindani. Misimu kadhaa ambao Arteta amekaa ndani ya Arsenal, ame struggle, si ndio? Mpaka msimu uliopita na msimu huu wamefikia sehemu unaona kabisa hawa sasa wamekuiva, wakati wote wanaenda kwenda kuchuma matunda. Swali linakuja, Simba atavumilia watu? Watavumilia wachezaji?
Uko tayari?
Wako tayari? Hilo ndo swali sasa unakuja kujiuliza, na ni swali ambalo kwa kariba ya Simba sidhani kama wamewaambia mashabiki zao kwamba bwana, tunataka hata msimu ujao tukikosa ubingwa tunaiandaa timu. Mashabiki wa kwanza hawataelewa. Wanachoelewa mashabiki sasa hivi waende wakanange wapinzani wa jadi ambao ni Yanga. Kwa bwana, sasa hivi tunaenda kunyenyua kwapa. Yanga wao wanapeleka wanaume. Kwa hapo kuna vitu viwili. Kuna wanaume na vijana na wavulana.
Kulikuwa na kelele za kuhusiana na Mangungu. Wanachama wengi na mashabiki wa Simba walikuwa wanampigia kelele sana Mangungu. Na Mangungu akasema kwamba wao pia wanasajili. Usajili wake mkubwa ni Dube Dube kuweza kuvunjwa mkataba. Mpaka sasa hivi hatujaona thank you yake. Kwa sajili hizi ambazo unazoziona zina impact kubwa sana. Umeongelea hapo kuhusiana na sajili ambazo wanazofanya Simba kwamba ni vijana ni wengi sana na pengine ndoto zao kubwa asilimia wanakuja kuzitimizia ndani ya Simba Sports Club kucheza hii michuano ya shirikisho, wakati Simba huko ishatoka na imeteleza, tuseme kwamba hii ni anguko la Simba. Unapata picha gani?
Wachezaji wanakuja kukamilisha ndoto zao, timu inataka ifike cha kwanza kwanza ishinde, ifike hata fainali kama Yanga ambao wamefika. Wana deni kubwa hilo kuthibitisha hilo, lakini pia kurudi katika kugombania nafasi ya kwanza au ya pili katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kumaintain pia status, kuendelea kuchukua taji la ndani. Wana vibarua kama takriban vitatu mpaka vinne. Kwa unavyoona unapata picha gani na taswira gani?
Kwanza kwa upande wa Simba nianze kwenye ligi ya Tanzania. Sawa. Kuchukua ubingwa msimu ujao Simba wachukue 50-50. Tena sio asilimia 50. Asilimia 50 maana yake utakuwa unaipa sawa na Yanga kwamba anaweza wakawa sawa, mizani sawa na Yanga. Yanga wao wanaingiza maingizo muhimu kwenye nafasi muhimu na timu ambayo imeunganika kwa muda mrefu. Sasa kwa Simba ndo wanaenda kujitengeneza. Ina maana itabidi kuwepo na muda wa kusubiri. Hata Yanga pia wakati Nabi anaingia walisubiria timu unganike, wapate ushindani, mwisho wa siku wakachukua ubingwa. Simba sasa hivi katika hali waliokuwa nayo, nao wanatakiwa kusubiria kidogo hao wachezaji waunganike. Kwa mimi nachukua asilimia 30 za Simba kwenye ubingwa msimu ujao na asilimia 70 za Yanga kwenye ubingwa msimu ujao. Na nianze kwenye ligi ya Tanzania. Sawa. Kuchukua ubingwa msimu ujao Simba wachukue 50-50. Tena sio asilimia 50. Asilimia 50 maana yake utakuwa unaipa sawa na Yanga kwamba anaweza wakawa sawa, mizani sawa na Yanga. Yanga wao wanaingiza maingizo muhimu kwenye nafasi muhimu na timu ambayo imeunganika kwa muda mrefu. Sasa kwa Simba ndo wanaenda kujitengeneza. Ina maana itabidi kuwepo na muda wa kusubiri. Hata Yanga pia wakati Nabi anaingia walisubiria timu unganike, wapate ushindani, mwisho wa siku wakachukua ubingwa. Simba sasa hivi katika hali waliokuwa nayo, nao wanatakiwa kusubiria kidogo hao wachezaji waunganike. Kwa mimi nachukua asilimia 30 za Simba kwenye ubingwa msimu ujao na asilimia 70 za Yanga kwenye ubingwa msimu ujao. Na pengine Azam naweza kawapa 50. Umeelewa? Na kwa nini nawapa Simba asilimia 30? Kikosi ambacho kinatengenezwa sio kikosi ambacho kinaenda kupa matokeo moja kwa moja. Tuna vitu viwili hapa: kuiunganisha timu, falsafa uielewe ya kocha, si ndio? Afu tupate timu, afu tupate sasa wale wachezaji sasa wajiimarishe kwamba ni wachezaji ambao wanaenda yani kila mechi wao wanashinda. Sio kazi nyepesi. Kuna kocha pale pia ni mgeni, wachezaji ni wageni, vijana wametoka huko, wavulana wametoka huko, wanataka kutengeneza majina yao. Umeelewa? Kwa kuna makosa mengi ambayo yataonekana hapo. Wakati Yanga wao watu wameshajipata sehemu, kina Zuzu au kina nani, ni marekebisho tu. Tunamwongeza Dube hapa kwa ajili ya kuongeza idadi ya magoli, tunataka ushindani hivi na hivi, tunamwongeza mtu fulani. Kuna tofauti mkubwa. Kwa kwenye ligi ya ndani Simba, yani ningekuwa kiongozi mimi ningetoka, ningewaambia tu wachezaji, mashabiki, bwana, msimu ujao tusitegemee ubingwa. Msimu ujao tunataka tutengeze timu yenye ushindani miaka 5 ijayo. Hatutaki kuwachukua wachezaji ambao leo ingia toka ingia toka, mapacha mengi. Vijana hawa wataenda kuwapima watu umri. Sawa, tutapata faida ya kuenda kuwapima umri, lakini ubingwa tusichukue. Kwa hiyo Simba msimu ujao lazima wajiandae kisaikolojia. Hii hali ambayo imetokea msimu huu, viongozi sijui nini na nini, msimu ujao utakuwa ni zaidi, kwa sababu itakuwa mara 4 mfululizo wanakosa ubingwa, itakuwa ni kitu hatari. Kwa hiyo wavulana ambao Simba amewaingiza, mimi binafsi nimefurahi kwa sababu naenda kuleta ushindani mkubwa sana. Tunaenda watu wanapimwa umri pale, watu wanakimbizwa, umeelewa?
Sio umefurahi kwa munajili kwamba utaki kuiona Yanga inafanya vizuri?
Mimi nimefurahia boli. Nafurahia boli kwa sababu wale vijana, yani kulikuwa na umuhimu wa Simba kufanya lishafo, waingie vijana wafanye shughuli zao, si unanielewa? Lakini asilimia kubwa waliowaingiza sio wale ambao unaona kabisa ndio kuletea ubingwa. Inaweza ikatokea asilimia 30, usidharau, ni kubwa sana.
Nilikuwa na swali moja huwa mara kadhaa nikipataka nafasi nauliza watu. Kipindi ambacho Simba Sports Club anachukua makombe back to back, Yanga alikuwa ni kama anajifunza hivi, lakini anguko la Simba ni kama halikuwa hataki kujifunza kwa Yanga kipindi ambacho Yanga anatawala miaka hii mitatu, ni pengine alikuwa anaonyesha ukubwa wake kupitia zile ranki zile za FIFA, I mean za CAF, kwamba Simba ni nafasi ya 6, Simba nafasi ya ngapi. Ni kama walikuwa wanajidanganya, lakini anguko lao lilianza toka muda ambapo Yanga anaanza kutawala mpira. Ilikuwa ni wakati sahihi kipindi ambacho Yanga anatawala miaka mitatu, Simba jifunze huku akiendelea kujiboresha taratibu.
Kujifunza kwa Simba sikuona kama ilianguka imeanguka kiasi cha kutisha sana. Ilianguka, imeteleza kiasi fulani. Lakini sio kwa kiasi ambacho Yanga alikuwa ameanguka kipindi cha nyuma. Yanga, unajua anguko la Yanga lilikuwa kubwa. Kuna kipindi Yanga alifanya lishafo ya wachezaji zaidi ya 15. Wote wanaondoa, wakaleta wachezaji wengine wapya ambao pia nao hawakufanya vizuri. Umeelewa? Kina Patrick Sibomana, sijui kina Juma Balinya, yani kuna wachezaji kibao waliingia Yanga. Lakini Yanga kipindi kile walikuwa katika hali mbaya pia. Yani wanakuja wale wachezaji pia walikuwa katika hali mbaya. Matumaini ya Yanga kipindi kile wanaleta kina Juma Balinya, kina Patrick Sibomana, sijui kina nani wanaleta. Sawa, walisajili wachezaji wengi sana. Walikuwa na matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa. Hivi vinavyozungumza kuhusiana na Simba, kaambia bwana, hii Yanga sio kwenda kuchukua ubingwa. Hii Yanga inatakiwa ikajiunge. Hao wachezaji ambao unaona Simba wanaingia sasa hivi, kuna watu tunaona ni bure, kuna wengine watakuwa ni bure, yani watakuwa ni ovyo kabisa. Ah, hii Simba amepoteza hela zao, lakini kuna watu ambao, kuna wachezaji ambao watakliki. Wale ambao watakliki ndio ambao watabakia Simba. Kwa hata Yanga kuna kipindi walikuwa wanajichuja. Wakachuja, akaona huyu hapa hajakliki, huyu hajakliki, huyu hajakliki, hajakliki. Wakawatoa wakaingiza wengine. Kwa kuna kipindi ambacho napitia kigumu. Yanga walipitia kigumu ambacho walikuwa wanapitisha bakuli. Baadaye wamepata unafuu ndo wakaja kuwaleta kina Patrick Sibomana, kina nani nani wakawaleta kwenye timu. Wakati wanajitafuta vile nao wakaanza kufanya makosa. Wakaanza kupata ile quality ya Yanga inayobakia. Wakaanza kuleta wengine. Yaani ilikuwa ni sehemu ya subira. Wakati Simba anachukua ubingwa back ile, si ndio? Yanga walikuwa hovyo hakuna. Yaani Yanga akikutana na timu yoyote, yani jasho na watoka. Kocha kipindi hicho Mwinyi Zahera utamwambia nini? Kipindi hicho pia kocha Mkwasa pia shai kuiongoza Yanga. Yaani ni ya ovyo kabisa Yanga. Kuna kipindi star wa timu alikuwa ni Mwinyi Zahera. Yaani kocha ndo alikuwa na jina kuliko mchezaji yoyote. Yaani kazi inayofanyika mchezaji, yani wachezaji haonekani mchezaji kafanya nini zaidi, yani heshima ilikuwa kwa Mwinyi Zahera ndo anaibeba ile timu. Lakini unakuja sasa kuiangalia Simba ambayo inafanya lishafu sasa hivi. Kwa hiyo haitofautiani sana, lakini Yanga ilikuwa ya hovyo sana kuliko Simba. Simba anachofanya ni inawezekana ni makosa tu ya madogo ambayo mnaweza kayaona. Sawa. Simba ni ya ngapi kwa ubora Afrika? Ni ya 6 sasa hivi. Maanake ilikuwa ya 7, sasa hivi ni ya 6. Nafasi ya 6 ambayo Simba ipo sasa hivi inatakiwa ilindwe kwa kuwaleta wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba. Mamelodi Sundowns waliwaacha kina Zungu, kina Bongani Zungu, wameacha kina nani, wamewaacha wachezaji wengi sana. Ungemchukua mchezaji ambaye ameachwa hata Mamelodi Sundowns, sawa, ukimleta akija kucheza Simba, ina maana umepata pia mchezaji wa daraja lako. Sawa, inawezekana kule hakutumika hakupata nafasi, lakini haiwezi kusema tukasema ni mchezaji mbovu. Watu ambao wamewacha hapa nataka nikwambie mfano, Simba wangeamua kwa dhati kabisa kumleta mtu kama Gaston Sirino. Kuna mtu anaitwa Tobias Tabitho
Hao walioacha na Mamelodi.
Kutumela. Huyu ni mshambuliaji, mchezaji ambaye ameachwa na Mamelodi. Inawezekana Simba akakufaa, si unanielewa?
Lakini kwa hivyo tulivyofika kweli ni sisi kuchukua wachezaji walioachwa.
Sasa level walivyofika Simba ndo kwenda kumchukua mtu ambaye anacheza ligi ya Zambia ambaye timu yake iko huko chini kabisa, iko inakaribia kushuka daraja. Simba ndo likofikia. Kwa hiyo Simba, mimi Simba nimetafsiri vitu viwili. Simba wanataka kuijenga timu, sawa, lakini Simba hawana pesa ya kununulia wachezaji ambao wana thamani ya juu. Hawa nimewazungumzia mchezaji aliyeachwa Mamelodi Sundowns, huwezi ukamfananisha na mtu ambaye anacheza timu ya Tanzania daraja, tuseme anacheza Tabora United. Ni tofauti. Sio kama unaelewa, kuna tofauti. Kwa hiyo inawezekana wangeenda kuwachukua wachezaji kama hao, wangeenda kuwasaidia Simba, lakini sio kwa kiwango ambacho timu unaenda kuwachukua wachezaji ambao wanakuja kujitafuta. Si unaelewa kujitafuta? Hao wachezaji wanakuja kujitafuta, wachezaji wa Simba. So katika kujitafuta huko kunaweza kusababisha Simba ile renki ambayo ipo Simba sasa hivi ya 6 ikashuka. Hawa wakifanya makosa hawa kwenye mashindano ya kimataifa, kuna swali uliniuliza hapa Ligi ya ndani watafanya nini? Nimekuambia kuhusiana na ligi ya ndani, na hapa asilimia 30 Simba kufanya vizuri, kwa maana kubeba ubingwa, kwa sababu asilimia kubwa itabidi waitengeze timu, si ndio? Kimataifa Simba msimu ujao, mimi nazungumza sasa hivi, inukuu hiyo kauli yangu, Simba msimu ujao inawezekana hata kwenye makundi wakastruggle kufika hiyo robo finali, kufika Simba hawafiki kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kuna timu ziko kule zitaenda kuwa challenge Simba kwa wachezaji hawa hawa, utakuta hata kwenye makundi wasifike. Itunze clip yangu ya afu watu baadaye waje kunihukumu kwamba nimekosea kusema au vipi, kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nimezungumzia. Kocha sawa, hana uzoefu wa kusimama kama kocha mkuu kwenye benchi la ufundi, amekuwa msaidizi Raja Casablanca, sawa sawa, Kuja kuunganisha wachezaji hawa waje wafanye vizuri, ambao asilimia kubwa ni vijana ambao tunaweza kaita wavulana. Cha tatu, sawa, cha tatu mpaka uiunganisha sasa uipate Simba ambayo inaenda kuletea matokeo kule. Wale wanaojitafuta wale wachezaji yani kufika kule kwanza ataanza kushangaa hata matukio mengine.
Bwana, mimi nikushukuru, lakini tarudi tena baada ya matokeo. Nafikiri muda si mrefu kutakuwa na Simba Day huko. Haya yote mliyosema sisi nitaleta urudisho wa hiki ambacho mmekisema.
Hii clip naomba unitunzie hii. Hii clip kwa Simba hii nitunzie. Nitunzie kabisa kwamba Simba msimu ujao haibebi ubingwa. Simba msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa robo finali ya CAF Confederation Cup, sawa, ni ngumu sana kufika kwa kikosi kinachosajiliwa sasa hivi.
Asante sana.